Uwanja wa mazoezi wanakofa kitu, lakini unapowaweka benchi leo hii tumeona Sure Boy dakika za kutosha na ametoa pasi nyingi sana kwa Yao. Unamwona Yao Kouassi dakika zote amecheza. Wewe ulikuwa unamtoa kwa sababu gani? Wakati mwingine hata kama hatujasoma mpira lakini tunauona Yao Kouassi ni moja kati ya mabeki bora kabisa ambao huwezi kuwaweka benchi.
Sawa kapteni, wapinzani wako wamekufuata sasa hapo uwanja wa KMC na kesho atakuwa na mchezo pia wa ligi kuu Tanzania bara. Faida ama hasara za Simba kuja kwenye huu uwanja wa KMC?
Faida hana, hilo jambo la kwanza. Faida itakuwa upande wetu sisi. Hasara itakayomkuta Simba, I swear brother, Simba kama alitukimbia sisi katika uwanja wa KMC, nawaambia yale majeshi, wale watu wazee wa kazi wanajijua, fanyeni kazi yenu.
Narudisha.
Hawa wanatakiwa kurudi walikotoka. Wakati tuko wote Chamanzi walitukimbia, wakaja hapa. Tulivyofika, siku zote mfalme ni mfalme, si umeelewa? Wanakuambia Waswahili, panya alipopaka hakai. Sasa sisi ni paka, wamekuja wataondoka wenyewe. Mimi nakuhakikishia wanaondoka, hawatamaliza msimu. Ni mawili, watukabidhi ubingwa hapa hapa KMC au waendelee kukaa huko huko, tuendelee kuusaka wote kwa pamoja. Mimi naamini yani hawatacheza mechi tatu hapa bila kusuruhu, bila kupoteza. Tuamini sisi, wametukuta huku, tunajua wamekuja kwa sababu za kifitina. Uwanja wa Meja Jenerali ni uwanja ambao una matumizi na unaendelea. Kwani bodi ya ligi wamefungia?
Hapana.
Hawajafungia, si unaendelea kutumika? Kilichowatoa kule kuwaleta huku nini? Kilichowatoa huku kuwapeleka kule nini? Sasa kilichowatoa hapa kuwapeleka kule ni sisi. Kilichowatoa kule kutufuata huku ni kwa sababu wanajua muda wote tunakabidhiwa ubingwa. Wanataka kuja kukitia kitumbua mchanga. Tuwaambie, yani kitumbua kiingii mchanga, mtaingia nyinyi mchanga. Yes.
Shukrani sana kapteni.
Kizinga mnatumika Kizinga.
Tunatumika. Tunatumika na nini?
Kwa maana kocha barua haijatolewa, nyie tayari mshanda kelele, kocha aondoke, baadaye barua inatolewa. Mnatumika Kizinga, my influencer.
Kwanza tuwasaidie wale ambao walikuwa wanadhani kwamba mashabiki na wanachama wa Yanga almaarufu kama ma-influencers wa Yanga kwamba tunatumika kwa sababu tulipaza sauti kuhusu mwalimu aondoke na maamuzi yakatolewa. Tuhakikishie kwamba sisi hatutumiki, ila viongozi walikuwa wanaona kile kinachoendelea. Sawa, ukimsikiliza juzi afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amezungumza vizuri sana, na wale wote ambao walikuwa wana doubt wamekwenda kupata majibu ya kile ambacho Ali alikuwa anakizungumza. Kwa hiyo tuwaambie sisi hatutumiki, lakini tulikuwa tunauona mpira na tulikuwa tunaona maamuzi ya mwalimu yalikuwa sio sahihi. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinaendelea wengi mmeona, si mmeelewa? Yes.